Ni Wakristo, wengine ni Waislamu, lakini nataka nisikie tukiimba wote. Nipe macho nione, nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Nisaidie macho ya rohoni, nione kama uonavyo wewe. Saa zingine macho yananipa haki. Mtu wa bezi, mtu wa bezi, umevaa miwani humwangalii msanii. Ehe. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho yale ya rohoni, nione kama uonavyo wewe. Saa zingine macho yananipa haki, wewe waniona mkosaji. Nipe macho nione, sawa sawa.
Macho yangu yanaona nimevaa, kumbe waniona mtupu, tena najiona ni tajiri, kumbe waniona.
Watu wa bendi, hii bendi ni ya Msechu. Ehe, ina haraka kuliko sisi. Doze, taratibu. Nataka niimbe ya mamangu. Inaanzaje hiyo kitu?
Macho yangu yanaona nimevaa, kumbe
Kumbe waniona mtupu,
tena najiona ni tajiri,
kumbe waniona.
masikini.
Saa zingine macho yananipa haki, wewe waniona mkosaji. Nipe macho nione, sawa sawa.
Makofi kwa Rayvanny.
Eti
Macho yangu yanaona nina nguvu, kumbe waniona mnyonge, tena najiona na busara, kumbe waniona mjinga. Macho yangu yanaona ya usoni, wewe ona mwisho kabla ya mwanzo.
nipe macho nione, sawa sawa.
Macho, nipe macho nione, Yesu nipe macho nione.
Nipe macho nione, sawa sawa. Utaimbaje hapo? Nipe macho nione. Bendi kidogo. Niliposema nipe macho, wengine wakawaza lei ataimba nini? Nipe macho nione, sawa sawa. Na kwa kweli mtumishi, wakati nakuja nilikuwa nimevaa hereni zangu, lakini ikabidi nivue. Lakini kitu kingine ambacho naongea ukweli kabisa, leo watu wanisikie kabisa, kuna namna, kuna nguvu ya mvutano katikati ya gospel na Wanyakyusa au watu wa Mbeya. Kwa hiyo msije mkashangaa, sitaki mambo ya Rayvanny, sitaki mambo ya Bongo Flava, nikamwambia zangu huko nikatulia. Amina. Wengine ninaona hawaamini, wanaona ninawadanganya. Nipe macho nione,
Wanataka kuona ukianza leo, baada ya leo wasikie gospel.
nipe macho nione, sawa
Sio tu macho wanataka kusikia, wanataka kuona na vitendo. Rayvanny, wape macho waone,
sawa sawa. Ina maana sitoitwa Rayvanny, nitaitwa tena Raymond.
au itakuwa Ambakise mtume na nabii Rayvanny Ambakise
Nikiitwa Ray Mwakyusa. Okay, kuna ile inaimbwa, kuna nyimbo moja naipenda sana, inaimba Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu kuondoka kwangu. Mbeya na gospel kama kuna connection kweli, lakini
Umeifahamu wazo langu
tokea mbali
umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu,
kulala kwangu.
Kazi yote nikamwachia producer. Ehe. Kwa hiyo hapa hizi kima nazo nipandisha na nishusha, utaniua mbele ya watumishi wa Mungu. Lakini honestly speaking, huyu ni dada yangu, lakini pia ni mtumishi wa Mungu ambaye mimi namheshimu sana, na aliponiambia na jambo lake nikasema nitakuja tuweze kuungana kwa pamoja. Ehe, nilikuwa na event nyingine lakini nikasema jamani, naombeni niondoke. Nimekuja, nimefurahi, nimekutana na kaka zangu, dada zangu, Bongo Movie na watu wengine. Nimefurahi sana ambapo tumekuja, na kitu ambacho kinatupa moyo ni kitu kimoja. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuunganisha watu wote. Ikitokea kuna jambo la kitaifa, kuna wimbo wa kitaifa, kuna wasanii wengine wa gospel anasema anaimba nani huo? Rayvanny, huo si hivi. Lakini wewe unajitoa. Tunaimba nyimbo zote za maombolezo, ukakuja studio, umetuchinja, ukaimba verse ya kwanza na ukaonekana wewe ndio umeimba, sisi wengine wote hatujaimba. Lakini we good. Na kiukweli tunapenda sana ambapo unakuwa unakutana na watu wote, kwa sababu Mungu hawatafuti watu ambao washaokolewa. Anatafuta wale wa mapiano ambao wamechanganyikiwa, ambao sio mimi, yani hao. Kwa hiyo ambapo unakuwa unakutana na watu wote tofauti, that's the way ambapo na sisi tunakutana na Mungu kwa namna ya tofauti. Amina. Kwa mimi nimefurahi sana kwa kuwa umeniita, na of course I got nothing to say but thanks to everybody. Asante sana kwa bendi ya Msechu, lakini mpiga dramu husiki. Mpiga dramu kwa nguvu nisisikike, lakini tuko vizuri. Thanks everybody kwa wote mliofika, na Mungu awabariki sana.